Ya bwana, mambo vipi shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, au sio bwana? Leo kwenye Voice ya Mtaa tuko mitaa fulani hivi eh, au sio? Mitaa Temeke, mitaa ya Chama. Tumekuja studio fulani hivi, studio za Venja, inaitwa Big Sound, au sio bwana? Baada ya kufika tu kwenye studio hizi, tukakutana na fundi wa mziki mwenyewe, fundi wa mziki wa Laza. Hoja bwana, Laza yenyewe, hoja Laza ile kuna melody fulani hivi ambazo wanapita wasanii kibao ambazo unaziona sasa hivi. Sasa tumekuja studio tu tumekutana na fundi mwenyewe, talent jeshi, fundi Muddy Msanii, au sio bwana? Ya, tunaenda kupiga na story mbili tatu kujua nini kinachojiri, au sio bwana? Ya, hii hapa hii. Niko na mwanangu hapa, talent fundi mwenyewe kama mnavyoona bwana. Mambo vipi?
Ah, kama kawaida.
Fresh, au sio?
Ah, sure.
Da bwana, mashabiki wa mziki wa Singeli, au sio bwana? Na watazamaji kwa ujumla wote wanataka wakusikie mwenyewe ukijitambulisha.
Kwa majina au si? Bwana, mimi naitwa Muddy Msanii, kuja kusikia zaidi kuniita talent au voice killer.
Ya, voice killer. Bwana, huyu hapa ndo fundi Muddy Msanii, talent jeshi, voice killer, majina kibao yani, au sio? Bwana, hapa karibuni uliachia kazi mpya, au sio? Hivi ile kazi ile inaenda kwa jina gani?
Ah, mara mwisho nimeachia Nakupenda, Nakupenda.
Ya mwisho
Yes.
Nakupenda. Ya, Nakupenda alifanya nani?
Ah, Nakupenda producer alifanya Venture, ila featuring ilifanya na Meja.
Ameja. Wewe lazima unaipata hiyo ngoma. Sasa kabla ya kufika huko kote huko. Bwana, mimi bwana nataka leo bwana mwanangu unipigie goma fulani hivi kwanza kabla ya kufika kote huko ile bado ile. Unajua leo kazi ipo leo. Mimi nataka nipigie goma kwanza la wakala, ukitoka hapo yani kidogo tukitoka hapo nataka nipigie kuna goma lingine pia nataka unipigie madi watazamaji yani, si unajua? Uwastue kabisa uje da kweli bwana, huyu ndo mwenyewe fundi. Nataka unipigie goma la wakala kidogo. Akapela mwanangu.
Eti wakala bora ungesema, na kama sikutondoka nipunguze mazoea, ungenambia mapema. Ona lakini umeniacha kaka, eti rest in peace wakala kaka, talenti siamini ka umetangulia, na kila siku nakukumbuka sana. Inatosha mzee.
Acha basi bwana, huyu hapo fundi talent Muddy Msanii. Sasa bwana, fika tu kwenye studio za Big Sound, studio ya Avenger, au sio bwana? Tunakuta kama una kibao ambao una rekodi, au sio? Je, hiki ndio kibao ambacho baada ya hapa kazi na Meja nataka kuachia hii au imekaaje?
Sasa hivi nipo kwenye process za kufanya EP. Kwa hiyo nipo katika maandalizi ya EP yangu, nahisi Mungu kama atajalia, nahisi ndani ya mwezi huu kabla ya Ramadhani kuisha itakuwa tayari imeshatoka.
Au nataka kuachia EP yani?
Yes.
EP na track ngapi?
EP yangu itakuwa na track kama 6 ama 5 hivi nahisi.
Kuna collab?
Collaboration zipo zitakuwepo.
Je, sasa watazamaji anataka kujua collab umemtia nani humo ndani?
Yani hii EP collaboration niko na wasanii tofauti. Kwa hiyo kikubwa tu wafuatilie akaunti zangu kwa kuwa ni mashabiki wangu pia.
Sasa nataka kujua kidogo.
Hapana, yani hii ipo ni tofauti zaidi, tofauti na ile mara ya kwanza nilishasema nitafanya na fulani na fulani, lakini sasa hivi sitakiwi kufanya hivyo. Yani kwamba
EP yako ya ngapi kuachia?
hii itakuwa ni EP kama ya tatu yani. Yaani toka nianze game nahisi itakuwa ni EP ya tatu.
Tatu. EP ya tatu. Haya, katika hii hapa EP, je, studio ndo zote ngoma zote zimeisha hapa hapa kwa Avenger au tofauti tofauti?
Hapana, EP yangu nimefanya na maproducer tofauti. Nimefanya na Mantujo, nimefanya na Side Mtu Hatari, nimefanya na Venja, nimefanya na Duri Kibodi, nimefanya na watu tofauti.
Hivi nenda kwa jina gani mbona?
So ni tu nitatangaza.
Sasa nataka kujua, sema ndio pate kufuatilia sasa.
Hamna, yani ndio maana nikakwambia nipo kwenye maandalizi kwa sababu mimi na watu ambao niko nao, kwa vitu vingi sio kama kila kitu nafanya mimi. Kwa kila kitu wao pia nao huwa wanashiriki.
Sasa mpaka wewe umeshakaa ushaandaa kabisa bwana, nataka niachie EP. Bila lazima kwanza ujue bwana nataka niachie EP gani kitu fulani.
Na ndio maana nikakwambia mimi siko peke yangu, na maana mimi na watu ambao nyuma yangu wapo.
Mpaka ukaenda uongozi.
Kwa yani mimi kuna watu ambao niko nao nyuma. Kwa hiyo maana kila mtu ameshabeba jukumu lake. Jukumu langu mimi ni kuimba, nihakikishe nyimbo zote nilizoambiwa zimeshaisha. Kwa hiyo kila kitu ni wao sasa.
Da, bwana kakataa bwana kutajia bwana jina la EP. Au sio bwana? Tutakaye alichosema yeye, fuatilie tu akaunti zake za mitandaoni nini, TikTok pale Muddy Msanii nini, ukienda ukimfollow fresh, ili mradi sherehe kupata EP inatoka. EP inatoka baada ya Ramadhani, si ndio?
Nahisi itakuwa kabla ya Ramadhani.
Bwana, noma. Yaani nilipofikiria mimi tofauti ambavyo nilivyojibiwa kabla ya Ramadhani. Yaani Ramadhani kabla haijaisha EP tayari. Idi tunaruka nalo.
Iko hivyo.
Bwana, ngoma ngapi? 5 au 6? Nikao kijua tu ngoma 5 au 6 ilivyo tu uhakika kabisa. Yaani usikae mbali na akaunti zake. Sasa katika ibada ya EP mwanangu, mimi bwana nataka nikijue hapa. Au sio? Kuna kitu mimi nataka nikijue, unajua kitu gani mwanangu? Hapa karibuni pale kupo na utata kati ya wewe na Meja Kunta. Kweli au si kweli?
Ndio unaniambia na wao kusikiliza eh.
Eh?
Wewe si ndio unaniambia na kusikiliza eh.
Mimi nakwambia vipi wakati sio mimi, hata mashabiki pia wanaotazama nadhani ni kitu wanakijua.
Sawa.
Hatukuonaga hata ukaribu wewe na huyo mtu yani. Sasa hivi baada sasa tunaona kibao, kolabo, mafoto manini imekaje kaje kati hapo karibuni. Kuna interview nakumbuka kipindi fulani ulifanya kwa media fulani Ngomo, nakumbuka blaza yangu Ngomo. Uliongelea ili swala nakumbuka. Leo naambia mimi ndo nakwambia imekaje kaje sasa kaka.
Hamna, unajua hili swali limekuwa sio geni sana kwangu, ila naomba tu nikujibu kwa kifupi zaidi.
Najua.
Unajua watu ndio wanakuwa wanaongea vitu, kwa sababu hata nikikuuliza hapo nani kakwambia, utaniambia tu watu. Sasa huyo mtu kila siku hajulikani, nasikia tu ni watu. Ndio maana nikakuuliza na kusikiliza, kwa sababu wewe ndio ambao umeniambia hilo swali.
Hata kama watu na kuna ushahidi upo.
Ushahidi ni nini?
Mwenyewe sio kuongeaga kuwa bwana wewe na Meja Kunta sijui issue iko nini yani.
Nyosha, nyosha tu, sio yeye, nyosha.
Siwezi kunyoosha kutoka na mimi mwenyewe nadhani unajua.
Sasa wewe huwezi kunyoosha, mimi nakunyoosheaje wakati huwezi kunyoosha? Inabidi unyooshe, mimi nikunyooshe.
Wewe sasa haya sasa mimi nataka nijue sasa wewe na Meja Kunta chanzo kilikuwa nini cha ugomvi wenu? Kipindi hicho sasa hivi mpo fresh peace and love mpaka kazi mmefanya kipindi hivyo.
Wewe unajuaje kama sisi tuko sawa au hatuko sawa?
Baada ya kufanya kazi.
Fanya kazi maamuzi tu.
Mnaweza mkafanya kazi na mtu mkampo sawa?
Basi poa, ni kujibu tu. Mimi sina tofauti na mtu yoyote kwenye huu muziki, ila kufanya kwangu kazi na Meja au kuto kufanya naye ni pale ambapo mimi ninapohitaji. Kuna siku nilishawahi kusema mtu yoyote nitakayehitaji kufanya naye kitu nitafanya naye kama nitahitaji kufanya naye kitu. Kwa nilihisi ule wimbo hamna mtu yote anaweza akakaa zaidi ya kwake yeye, sababu sikuona kama kuna mtu naweza nikamshirikisha akafiti katika ule wimbo kama mimi nilivyohitaji. Kwa nilipoona hapa anahitajika Meja, nilimtafuta Meja tukafanya kitu ambacho kimepangwa. Kwa na yeye kama ataona kuna muda hapa anahitajika Mudi, atanitafuta tutafanya. Lakini zile Bennett kama ambazo watu walikuwa wamezizoea kipindi hicho, mimi na imani ule ulikuwa ni utoto, kwa sababu nahisi wewe unazungumzia kama miaka 7 ama 6 iliyopita.
Nyuma iliyopita huko.
Sasa kama miaka 7 ama 6 nyuma iliyopita, kila mtu alikuwa na majukumu yake, unajua. Sasa hivi kila mtu ameshachanganyikiwa na mambo yake. Kwa ule muda wa kuwa Bennett sana umekuwa ni hakuna, lakini panapohitajika mimi na yeye kukutana kufanya kitu tutafanya, na si yeye, kila mtu.
Kwa sasa hivi hamna tofauti na sasa hivi kutoka zamani.
Sisi hatunaga tofauti, ila watu ndo wanahisigi kama kuna zile tofauti, lakini hatuna tofauti wala nini.
Bwana kama tulivyosikia bwana, mashabiki mwache kukuza kuza mambo. Mwenyewe tupo naye hapa tupiga naye story. Sijui ana ugomvi na Meja Kunta, sijui nini. Hakuna tofauti yoyote. Mwenyewe katuhakikishia na kazi kama mnavyojua kazi amekuja kufanya hivi karibuni ndo kazi ya mwisho Muddy Msanii kafanya na Meja Kunta. Baada ya hiyo kazi anakuja kuachia EP yake, EP ambayo jina akatuficha kidogo. Ila kabla Ramadhani EP inatoka. Sasa kabla hatujafika mbali, mimi nataka kwanza hiki kibao cha wewe na Meja Kunta hiki. Mimi nataka ukicharaze kidogo mwanangu. Alafu mimi nataka kucharaze imani. Ah bwana, sitaki kusema sana. Ila mimi napajua pale. Vita nini alipambana mkashinda.
Haya, ngoja nikupe.
Twende hapo.
Eti vita ya mapenzi jihadi, kwangu umepambana umeshinda, na mimi nakuahidi nitakulinda kwenye raha na shida. Mimi nawe wewe na mimi, dakika moja ya mchezo mpaka 90, kwenye penzi letu nimekula yamini, mama mama we, japo kaka zako walitaka uniache, ukanichagua mimi, hapa duniani uko razi ukose vyote, kuna muda siamini nakupenda, najiuliza kwa nini umenichagua mimi, nakupenda. Wanaume tuko wengi, nimewazidi nini mimi?
Ah bwana.
Ah, ovyo ovyo.
Oa. Oa noma noma, inaitwa Voice Killer. Bwana huyu ndo mwenye muziki wake. Bwana mimi nakwambia ukweli bwana, sio kama nini wenyewe mnaelewa muziki kabisa. Singeli kipindi hiko watu wanarekodi katika vishwa mzee.
Bwana, kusema nini kipindi kile kwa DJ Shomu? Bwana, waambie watoto wadogo ambao muziki wanakutia. Unajua sasa hivi muziki umekuwa mwepesi, TikTok wanapeleka watu tu chapo, au sio? Au unaonaje kuhusu muziki wa Singeli sasa hivi? Tofauti na kipindi kile cha kipindi cha Kisa Jina Langu, labda nianzie huko, kipindi cha Ndugu Lawama.
Unajua hamna unajua kuna sikiliza, unajua hivi vitu vinauaga vina change, ushanisoma.
Aso zenu zile.
Yaani nyakati tulizopitia sisi si sawa na wanazopitia watu sasa hivi. Kwa sababu hata mimi pia kuna watu niliwakuta kwenye game, nyakati walizopitia wao na mimi vitu viwili tofauti. Sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana. Sasa hivi inaweza kusema mziki una mambo mengi, afu pia hauna mambo mengi. Sababu zamani ukimaliza kupiga beat yako, umerekodi kwenye Visual DJ, umemaliza umetoa. Sasa hivi kuna ma mixing, kuna nini, kuna mambo mambo kibao. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana kuliko zamani. Afu pia unaweza kukuta zamani pia nao ilikuwa kuna vitu vingi kuliko sasa. Kwa hiyo muziki yani ni tuseme kama kuna vitu tu ambavyo vimechange kwenye game.
Kwa hiyo nani ndio nataka nijue sasa hivi, yani kwa watu wanaopambania, mtu anavyojipambania sasa hivi muziki na zamani kuna utofauti gani? Umekuwa mwepesi, umekuwa mgumu?
Sasa hivi naweza kusema sasa hivi unajua kuna ile mtu apelekwe. Unajua ile mtu ana, yani wewe hujui kuimba lakini watu wakishasema wewe unaenda. Ina maana watu watatumia nguvu, ushanisoma, nguvu mitandaoni na nini. Lakini ukiangalia kabisa unaona huyu hamna msanii. Yes, yani sasa hivi imekuwa ni simple sana kwa sababu wapo wengi, kwa sababu sasa hivi ni unaweza kuchukua baadhi ya wasanii ukamuuliza mtu niletee ngoma zako tano.
Ushawahi kuona msanii kama huyo?
Katika ngoma tano atakazokuletea unaweza kukuta hakuna nyimbo ambayo haina verse ya mtu ambaye wa Bongo Flava ambaye alishawahi kurekodi ikatoka. Ushanisoma? Kwa hiyo yani zamani kulikuwa na uandishi ule mtu anakaa yeye mwenyewe. Ushanisoma? Ya mtu anakaa mwenyewe anachora, anafanyaje. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi Jay Melody atoe nyimbo utasikia msanii naye katoa. Nani atoe wimbo, nani anatoa. Yaani sasa hivi ndio imekuwa iko hivyo tofauti na zamani. Kwa hiyo sasa hivi kwenye changamoto ya uandishi umekuwa ni hamna sasa hivi.
Kwa hiyo nataka nikuulize sasa, wewe una wasanii ambao wanaochukua hizi nyimbo za hiti za Bongo Flava kuleta katika Singeli, unaona wanainua muziki wa Singeli au wanaukandamiza?
Unajua mziki wa Singeli, yani kusema kama wanauinua au wanaukandamiza, mziki wa Singeli hauwezi kufa kwa staili hiyo, ila ni kwamba wanafanya watu tuonekane watu wote ni tuko vile. Unajua kupenda wimbo wa mtu kufanya ni unaweza ukapenda ukafanya, lakini sasa isiwe ni ndo yani muongozo wako wa nyimbo zako zote mwendelezo umekuwa ni hivi. Yani soma. Yani unaweza ukapenda bana wimbo labda wa Alikiba au wa nani ukafanya, lakini kwa sababu tu umependa ukafanya kama cover, hivyo vipo. Lakini sasa hivi imekuwa sio kama cover. Sasa hivi imekuwa mtu yani anakaa anasikilizia, umetoa ngoma anafanya na yeye kapandisha, yani inakuwa iko hivyo.
Nakumbuka na ushawahi kufanyaga ngoma cover ya Mbosso, ale haijakaa sawa,
Na mimi nilifanya na uzuri wa kufanya ile cover binafsi kwamba ilikuwa ni kwa makubaliano, sikufanya tu ili mradi nimefanya.
wewe na Mbosso.
Yani ni kwa makubaliano kwamba niliomba, na hadi vitu vya kuthibitisha kama niliomba na tukakubaliana ni vipi. Sababu kwamba bwana bro, mimi napenda kwa sababu uzuri Mbosso naye pia anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Niliona uli screenshot ya Insta Mbosso ile, ukaja nayo ka posti ile, nakumbuka kitambo ile, sema nishasahau sahau hivi.
Instagram ilikuwa.
Nataka unikumbushe ile ilikuwa chatting aina gani ile. Nakumbuka kuwa Mbosso baada ya kufanya ile cover yake, sijui baada ya kufanya, sijui baada ya kuomba, sijui kawa vipi, nikaona kuna kitu Mbosso ulikuwa umeshare naye.
Yani issue ilivyokuwa, mimi niliomba, nilimwambia bwana bro, mimi nilikuwa natamani nifanye kitu. Nikamwambia kitu gani? Nikamwambia wimbo wako wote ule nifanye. Akaniambia hiyo haina issue, fanya. Kwa hiyo baada ya kufanya niliposti. Na baada ya kuposti nakumbuka akaja kwenye Instagram yangu, akaja alicomment. Yes, kwa sababu mimi niliupenda ule wimbo kwa sababu ulikuwa una kifani hivi za juu. Na imani yake sidhani kama aliamini naweza nikafanya. Yaani ndio maana aliniambia fanya. Kwa hiyo nahisi nilifanya kitu ambacho yeye yani alipendezewa nacho. Na ndio maana alicomment akaongea na wakubali mzee wa Kiza juu sijui
Nakumbuka katika tale na ya true story, true story. Wengi mashabiki wengi walitegemea na hata mimi nilitegemea kuwa kuna jambo litakuja karibuni kwa kipindi kile. Je, mpaka sasa hivi hujawishi kufanya kitu na Mbosso kama hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe anakujua kuwa wewe ni mkali wa Kiza Juu?
Unajua hamna mtu ambaye hawezi yani akawa anatamani kuto kufanya kitu kikubwa. Kila mtu anawishi afanye kitu kikubwa, lakini kile kitu kikubwa haijalishi sawa, mimi Mbosso sawa hivyo ukaribu, maana sina kusema leo jamaa wa hivyo, lakini ile brother kuna 1 2 3 4 5 hivi na hivi upo, lakini inategemea sasa yupo katika mazingira gani. Kwa kipindi kile nakumbuka ndo alikuwa na nahisi kama anaingia WCB, alikuwa yupo nahisi alikuwa yupo.
Yupo tayari.
Yes. Kwa sasa mazoea yale ambayo kabla hajakuwa pale na alivyokuwa pale ni vitu viwili tofauti. Sawa, tutakuwa tuna mazoea, tutakuwa tunapiga story, lakini haiwezi sasa zile story zetu zikapelekea kwenye kufanya kazi, kwa sababu yule ninayemfahamu mimi sasa hivi ana watu wengine na uongozi mwingine. Kwa utabaki tu zile stories za hapa na pale tunapoweza kusaidiana, maana sio kusaidiana, anapoweza kunisaidia ananisaidia hivyo, lakini sio ni rahisi kama hivyo.
Kabisa nakubali. Bado tuna mastori mengi. Hapa karibuni pia nikaona kuna mapicha kibao na trend TikTok, ya TikTok upo na Dulla Makabila. Sijui ile sijajua wapi ile, na naona kuna makabila nini. Kuna jambo mashabiki wanauliza, je, kuna jambo au kuna nini? Na mimi kama unavyoona Baba Ivan Supply, mimi kazi yangu kuwafikishia habari tu. Mashabiki wananituma, mimi nakuja kuleta kukuuliza mwenyewe muhusika upate kujua, je, wewe na Makabila kuna jambo au imekaje kaje?
Dula ni bro, unajua Dula ni bro, naye pia ni katika watu ambao wanapenda ninachokifanya, naye pia ni huwa anapenda. Pia kuna baadhi ya vitu vingi sana, unajua Dula nje na mziki na nje watu wanavyomchukulia Dula. Unajua Dula ni mtu fulani hivi. Unajua Dula ni mtu ambaye ni kichwa. Ila kwa hiyo ukimwangalia hivi kwa mambo yake unaweza ukasema yule kama amnazo, ila Dula ni mtu fulani hivi ambaye ni ana uwezo wa kukushauri kitu, ana uwezo wa kukujenga wewe tofauti, yani ana uwezo wa kubadilisha maono yako kama jinsi ambavyo wewe unavyoona.
Unaweza kaamini kwa Dula ndo king wa Singeli?
King wa Singeli kwa wote au kwa nani? Mimi siamini Dula kama King wa Singeli, ila mimi nachoamini Dula anafanya makubwa. Hiko ndo nachoamini, ila kuamini King wa Singeli sijawahi kuamini kwa upande wangu, ila naamini Dula anafanya makubwa na amesababisha.
Haya. Sawa sawa.
Unajua sasa hivi Singeli nao tukiongelea kwamba watu nao pia ambao walipandisha thamani yake, Dula naye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine. Ya, kwa kuamini kama Dula ni king, hapana. Kwa upande wangu mimi hawezi kuwa mfalme wangu, ila kwa upande ambao Dula anafanya kwa nafasi yake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sasa hivi Dula na sisi anatufanya kidogo tunashoot video zetu za 300,000 kidogo tusishoot kwanza, tusikilizie na sisi tu, yani unajua kwamba kutokana na yeye, kwa sababu mara mwisho Dula ameshoot video kama ya milioni 20 hivi mzee, kwa msanii wa Singeli sio rahisi.
Na kuhusu kazi, nyimbo gani? Nyimbo gani?
Dula na nyimbo nyingi ambazo vibao
Hiyo ya milioni 20 ambayo wewe umesema.
Ipi?
Hiyo ya milioni 20 nyimbo gani?
Ana ngoma Dula.
Ndiyo, nyimbo gani ya milioni 20?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu hata yeye mwenyewe hajaizungumzia. Kwa hiyo mimi ni amenionyesha, kanionyesha miamara pia kanionyesha na ile video. Kwa hiyo vyote nimeviona, kwa siwezi kuzungumzia kitu ambacho yeye, yani kwamba kusema nyimbo ni aina fulani, lakini bajeti yake kwa kuwa yeye mwenyewe alishawahi kuongea kwamba mimi ni mara yangu ya kwanza kushoot video ya milioni 20. Ina maana kwa kuwa yeye mwenyewe alitaja kiasi na mimi nimetaja kiasi, na pia vile viasi ambavyo alivyokuwa ametuma kwa director pia niliviona na video pia niliona. Kwa ile video ina deserve kusema hivi. Lakini kwamba kazi kwa kuwa mwenyewe akusema ni kazi fulani, huwezi wewe ukasema mbele ya inakuwa sio vizuri.
Na wewe uwezo ukaiongelea. Mara mwisho kwenda warejesho mlini.
Na kama siku tatu nyuma nimekutana naye. Na mwisho mida si mirefu nikakutana naye.
Katika hii sasa, katika EP yako ambayo sijaona ni kuwa naye atakuwepo katika kazi.
Ndio maana nikasema nipo kwenye maandalizi ya EP yangu na inatoka wiki hii. Ndio maana hapo umeniuliza baadhi ya maproducer nimekutajia. Kwa hiyo hawezi Shom sikumtaja kwa sababu Shom sasa hivi amekuwa ni yuko busy na harakati zake. Kwa kama atapata
Harakati hizi za muziki au na harakati zingine tofauti na muziki?
ana mambo yake tu mwenyewe binafsi mengine. Kwa kama atakuwa na time naye pia ya kufanya chochote, basi inshallah anaweza akabless naye hata ngoma moja, kwa sababu mimi EP yangu nataka watu wangu wote ninaofanya nao kazi nataka washiriki kwenye EP yangu.
Meja ya kosi kweli humo.
Meja zishafanya, kwa kila siku naimba na Meja tu mzee wangu.
Sasa kazi ndio ile.
Hamna. Kuna watu tu tofauti. Unajua sisi, unajua mimi kwenye game sina ukubwa huo, lakini nina nafasi ambayo ya kumchukua mtu naye kidogo nikasema jamani huyu hapa naye anafanya. Kwa hii EP yangu ambayo nimefanya sasa hivi ni kuna watu tu ambao mwenyewe nimekaa nimeona huyu ana kipaji, huyu ana kipaji, acha niwasogeze kwa namna moja ama nyingine. Huko ndio nilichoamua kukifanya. Sikutaka mtu awe mkubwa kwenye EP yangu wala nini.
Kitu ambacho nakuuliza nini chingine, Mantujo Huyu producer wako, maana naona ngoma nyingi sasa hivi anafanya yeye kuliko maproducer wako ambao tunawajua sisi.
Tujo ni kama nilivyosema kwamba sasa hivi mimi nataka nifanye kitu kwamba yani ni push baadhi ya watu. Tujo ni dogo ambaye anaishi Buza na yani anafanya. Kwa hiyo kuna siku nilisikiza baadhi ya biti zake nikaona ni mtu ambaye mwenye kitu, ila sasa source kubwa inakuja kwenye wasanii. Kwa hiyo nikamwona mimi ni mbless kama mdogo wangu, si unajua huwezi jua ipi itaenda, afu support ziko hivyo. Kwa hiyo nikaamua ni mbless kama mdogo wangu.
Katika wasanii wa Buza, ambao nitajia wasanii watatu ambao ukijitoa wewe ambao unaona wanafanya vizuri kabisa
Buza kuna vipaji vingi, ila mimi na imani bado hawajapewa watu sikio, kwa sababu unaweza ukataja watu watatu wakati kuna watu kibao, kuna watoto Buza wanaimba, ila na imani tu hawajapewa sikio. Ndio maana kuna muda nilikwambia sasa hivi kuna watu tu wanaamua huyu aende aende, lakini kuna kwa nguvu, lakini kuna watu hawakuamua kupewa sikio, lakini wakisema wapewe sikio watu wanaimba.
kwa nguvu kabisa. Mimi nataka kisa jina langu tu. Bwana, nataka kidogo.
Wangu nakumbusha vitu vya miaka hiyo.
Vitu mimi sinajua kwa sababu watatu wenyewe wanakusikiliza sio kama ni watu ambao hawajui, wanajua, ila sasa leo nawakumbusha vitu. Lazima mtu akisikia tu ngoma, mbona ngoma mimi naisikia ngoma niko sehemu fulani, na kwa hiyo unamkumbusha mtu vitu fulani. Hata yeye mwenyewe hapo sidhani kama sikukumbushi vitu fulani vya nyuma hivi. Nipe kidogo kisa jina langu. Nataka tufunge, nataka tufunge.
Eti na siwezi kuliacha jina lipotee, na nyota yangu wakasafiria wale, maana nami ni rafiki wa kweli moyo wangu, na kwenye raha kwenye shida niko nao, na sijali twata wakipiga majungu, lakini wajue tu misipo kama wao. Masnichi wengi wanobana kibao, na wengine mafrendi hawapendi maendeleo, eti kumbe kupata kwangu mimi wanakunja, wamesahau riziki mafungu saba, na mama yote jina langu tu inazua chuki, ugomvi na ubishani, na mama kisa jina langu tu wanatamani wawe kama mimi.
Ziki mafungu saba nini? Aya. Ngombi na oh, anoma sana, anaitwa Fundi Voice Killer, Mudi Msanii, au sio bwana? Eh bwana, Mudi Msanii, kwa heshima sana ndugu yangu, au sio bwana?
Yes. Pamoja sana ndugu yangu.
Kingi, au sio bwana? Sema mimi nataka uambie wasanii ambao yani kazi yako, kwa sababu wewe siwezi kuweka katika wasanii underground nini, wewe ni king, wewe mkubwa, au sio bwana? Sasa kuna wasanii ambao wanavimbia ma underground. Wewe unataka yani unaambieje? Kwa sababu hata wewe mwenyewe kuna watu ambao before walikuzidi, ushapitia changamoto hizo. Kwa hiyo mimi wewe unataka kuambia nini?
Mimi siwezi kusema kama wanawavimbia, wapo ambao wanavimbia watu, wapo ambao hawavimbii watu. Unajua kumvimbia mtu ni mtazamo.
Wewe changamoto hiyo haijawahi kukukuta?
Unajua siwezi kusema anavimbia mtu. Unajua ogopa sana kumhukumu mtu kwenye chake. Yaani wewe leo una shida na mimi, then mimi na mambo yangu mengine binafsi. Ukaniambia bwana Mudi tuonane, afu nikakwambia da leo mimi bwana niko busy. Yaani usiseme mimi nakuvimbia, mimi na mahesabu yangu au mimi na mipango yangu mingine tofauti na hivyo. Wapo ambao wanavimbiana, sikatai, wapo. Lakini kama hivi vitu kweli vipo, kifupi kwamba ni waishi tu kwamba sijui hata nisemaje, maana hizi haya mambo yako vipi?
Lawama.
Hizi ni lawama kwa sababu unaweza kuongea kitu, unajua ndio maana yani katika kwenye hizi interview kuna muda unaweza kuongea sana ukakuta unamkwaza mtu, unajua kwa sababu huwezi jua mtu changamoto zake mpaka alipofika amepitia changamoto gani.
Karibu.
Kwa hiyo ndiye mwenyewe labda ndo ndoto zake, bwana mimi ipo siku nikiwa hivi, lazima niwaonyeshe. Kwa hiyo huwezi jua. Lakini msingi sisi wote ni binadamu, huu ni muziki, unaenda mbele, unarudi nyuma, yes. Kwa hofia sana kesho yako.
Kubwa kuishi kwa upendo.
Hofia sana kesho yako.
Eh bwana, saluti sana tukiwa na Mudi Msanii, kwa heshima wanangu. Tumalize.